Karibuni KID Gulf Sasa TV. Tuongelee mambo ya off days. I'm sure watu wanakusikia, watu wanakuona. Yes, just go ahead. I'm trying to link up with Winnie nione kama nitampata.
Right about now, I just have a few conclusions that I've made concerning our agent, but I will reserve my comments. Kuhusu off days, I will only speak according to my experience. When I was being hired, where I currently work, I saw a message online, ilikuwa imepostiwa Kewa. And walikuwa wanatafuta driver. I have a license, UAE driving license. So I was like, hey, I'm in. What do you need from me or what do I need to do? And this person told me, I will give you the number of the agent. Muongee na yeye akueleze the procedure and the rules and everything. So this lady was like, hi, this is the kind of salary you're going to be paid, and we are hoping that you're willing to be helping around the house when you're not on the road or something like that, yeah. And we will be offering 2 days off per month. And I was like, on my side, nilikuwa zile za, it's okay. I don't need a weekly off because actually hata sioni hii weekly off nitakuwa naifanyia nini ama nitakuwa naisaidia nini, because itakuwa tu ni kuwaste pesa huko nje.
Okay.
So I was okay with kupewa 2 days off kwa mwezi. And unaona nilikuwa na mtu mwenyewe kunegotiate ilikuwa rahisi. Also, I stood my ground on some things zenye walikuwa wananiambia, like for example, salo kwanza walianza kusema license yako sijui ni ya miaka 3, which means hauna experience, which means tutakulipa this amount of money. Nikamwambia, my friend, hiyo miaka 3 si nimekuwa nikidrive mahali. Also, hii license kupata si eti ni kitu rahisi, it's not cheap. So when you start telling me ati license yangu ni sijui ya kuanzia mwaka gani alafu haijamaliza miaka 5 ndo mnilipe hii, I think ni afadhali mtafute mtu mwenyewe atakubali hizi conditions zenye mnaniambia. And they were like, no, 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 it's okay. We can work with this. Unaona, it's how you also present yourself to them. Ukikuwa msoft kiasi, they will watakanyagia rights zako.
Okay.
And sometimes mi husema it's not about knowing your rights, it's knowing when to use your rights. So mkisha negotiate na agent na mko poa na sponsor akuchague na muongee na sponsor before you actually start working, kazi yako itakuwa rahisi, mambo yako itakuwa rahisi. So ukikubali 2 days, alafu ukifika kwa sponsor uanze kumwambia mimi nilikuwa nataka weekly off, hata yeye atashangaa what's happening juu ulikuwa usha sign contract kutoka kwa ofisi. So I don't know about the rest wenye hawapewi day off. Also huku kwenye niko there is a kadama. This kadama has no day off. So siwezi jua vile walikuwa wamenegotiate kutoka kwa ofisi juu hiyo inaanzia na agent. So agent wenu kama pia yeye ameambia boss wenu huyu hata usimpe day off na unyamazie, then I think hautakuwa na day off. But ukipigania hiyo na kama unataka day off, I think utapigania. Unaona? So personally mimi I was okay with 2 days off. Yeah. So kwa wenye hawananga day off, I think it all starts from the office.
Sasa,
Hello?
yes.
Nilikuwa nasema mambo ya salary.
Yes, nakusikia.
Sponsors are always complaining about our African ladies. Oh, wanasema ati our ladies, they are fat, they don't have respect, they are not honest, and a lot of dramas in those houses. Okay.
Winnie, I have a question.
Yes.
What has fatness got to do with your work? I mean, that is your body type, that is your body size. And when the sponsor came to pick you up from the office, alijua you are fat.
Yes.
So what has it got to do with the fact that sasa umefika kwake, ameona ndio uko fat? I don't understand.
What I can say about fatness or what, or it's ni kama kuna something hao watu wanajaribu kufanya, unaona? Ni kama kuna kitu sponsors wanajaribu kufanya, maybe wanachukua wasichana wetu, wasichana wakienda wana clean maybe for 10 days because you know they have 5 days trial. Okay? So during these 5 days trials, ni kama wanarudisha wasichana. Mimi huwa nasemanga maybe they just want someone to clean their houses, then they bring back the ladies. Okay. So even me, I've been talking to sponsors, I'm asking them why always you are complaining about our ladies, they are fat, they are what, what. And the same time they are working. Yeah, they are working. But they don't have any answer. You see, hawana answer ile wanatuambia, wanasema tu tumewarudisha tu hivyo. Sasa huwa tunashangaa, mimi huwa natoka kwa ofisi.
Winnie, endelea.
Yeah, so nimekuwa nikiuliza masponsor kwa nini wanasema hivyo, hawana a good answer. Huwa hakuna kitu wanasema, wanasema tu tumewarudisha tu hivyo, unaona? So siwezi sema ati wasichana wetu wafanye kazi. They are hardworking ladies. Honestly, they are hardworking ladies. But you know, many people, many ladies want to come in this country. At least they can find something to do. And someone maybe umetoka Kenya, uko na ile mambo ya kusema if I get this job, I will do this, I will help my family, my what, my what, you see. But when they reach here, there are so many challenges. Ile wakifika pale kwa sponsor, kuna mambo mengi sana hapo ndani, unaona. Sasa inafika mahali wasichana maybe wafanya kazi maybe for 3 months, they are coming back kwa sababu maybe wamechoka, hakuna resting day, maybe kuna wengine hawapeani chakula vizuri, alafu kelele ndio zile pale. Sasa unaona, na hii ndio kitu my ladies wanaogopa kwa hizi manyumba sana sana kelele, kwa sababu unajaribu kufanya kazi lakini huyu mtu hataona umefanya kazi vizuri, you see. And my ladies really really, madam akianza kuongea hivyo, wengi wanataka kurudi kwa ofisi, unaelewa?
Na sasa Winnie, the ladies wakikwambia wanataka kuja kwa ofisi, what action do you take to help them find out what's the issue?
Yes, you know, in this world, don't expect everybody.
Kutafuta issue gani inafanya wanataka
Yes, you know, in this country, don't expect that everybody will like you or will love you. I'm really trying in this office. Najaribu sana kusaidia wasichana nje, lakini kuna wengine wana complain na kuna wengine wanasema Winnie, you are doing a very good job. Kwa sababu msichana akitoka ofisi yetu, she find a sponsor out there. We are all the time we are giving them all our numbers. Okay, so if there is anything in those houses, they can call us immediately and we will help. Because there are some sponsors, they're just throwing ladies outside. And if you call us, we are really reacting very quickly. We can rescue you very quickly. Lakini kuna tu wasichana wale wanasema, I just want to go and see UAE, I just want to panda ni ndege, you see.
Hawakuji kufanya kazi. Kuna different people. Kuna wale wanataka kufanya kazi wasaidie family, kuna wale wanakuja tu kuona, alafu wakifika kwa zile manyumba wanakuta mambo iko ngumu kushinda vile alikuwa anafikiria. Unaona? Na hivyo ndio tunasema kama kuna vitu ile huwa tunakiona kwa zile nyumba, you have to call us very quickly. Like if you don't get your salary on time and you don't sleep nicely and someone is trying to rape you or someone is trying to beat you, you see. So those kind of things, you have to call us and we will react very quickly.
Okay.
Hapa kwenye umesema ati kuna wenye wanakujanga just to experience ile kitu wamesikia kutoka home ati huku Dubai ni kupoa. Sasa how do you know huyu amekuja job na huyu amekuja tu kuona what is happening ndio arudi home? As in unajuaje this is the right person for this job?
That is a very good question, ma'am. Why I'm saying this, because you know many ladies here, there are some people they are in those houses and they don't even communicate with us. Then the sponsor will call us. So, tulikuwa tunasema msichana aki react quickly atupige simu, obvious tutafanya something. Either tutatuma our driver to go and pick the lady where she is na ataletwa kwa ofisi, lakini kuna watu wengine hawatupigii simu, tunasikia tu wamerun away. Hiyo ni jambo ya maana sana.
Okay.
Yes.
Nataka kuuliza swali la off days. Mbona contract zenu hazina off day? Unajua ni vigumu sana kufanya kazi for 2 years bila kupumzika, na mtu anafanya 12 hours kazi.
Yeah, tumejaribu kuongea na wadosi habari ya off days, but every time they are telling us inshallah, inshallah, inshallah. You see?
When you talk to the wanaitwa nini au wenye mnapelekea kazi wasichana wa kazi, mkiwaongelesha kuhusu off day na mnaona actually they are doing nothing kuhusu hiyo, how about msiwapelekee wasichana for quite some time, waone you care and you are serious about the well-being of the ladies that you are outsourcing to them?
Yeah. Yes, ma'am.
Mbona msiache as in, mbona msiache kuwa entertain? Muambie
That one.
if you're not going to agree to our terms and conditions, then I think itabidi tumeacha kuwaletea wasichana.
Yes, I think, ma'am, time is coming. Maybe there will be a time they will agree with us because even before they were taking this lady's phone, and we tried to work on that. And now kama msichana ataenda kwa mdosi wake, hakuna simu inachukuliwa, unaona. Kwa hivyo hiyo ni jambo la nini ya government inatakana watupatie go ahead for off days. Sasa kwa ofisi hatuwezi kuambia sponsor ati sisi hatutawapatia wasichana kwa sababu hamuna nini, hamuna hamupeani off. Hiyo ni sauti ya kutoka kwa government. Inataka watupatie hiyo rules, na kama hawajatupatia hiyo, hakuna vile tunaweza fanya.
Are you sure it's on the government side?
All right.
Yes, ma'am.
I really doubt that, but okay. Another question, sorry. Mi niko na maswali mengi.
Yes. Uliza yote, mami.
Aha, let me see what to ask. So mtu akitoka kwa hiyo nyumba aseme alikuwa na shida, mwende mtoe. Are you still responsible for taking another lady there, ama huyu employer anaendanga anachukua dem kutoka kwingine?
Yes.
Because if you are, then I think you should be looking at what happened and setting some rules in place so that someone else won't go through that.
Yes. Yes.
So what happens mtu akitoroka kutoka kwa hiyo nyumba? What do you do? Boss akikwambia nataka tena msichana mwingine, what do you do?
No. It depends with the boss. You see, kuna wale tu wasichana ndio wanasema sitaki kazi nirudishe kwa ofisi. You see, Hao tunaweza kuwapatia wasichana wengine na tumekuwa tunawapatia na wasichana wanakaa huko, lakini kuna wale bosses wakirudisha msichana hatuwezi tukawapatia wasichana wengine.
No.
Hiyo jambo ambao tuliambiwa, ukiona sponsor ni mbaya na msichana ameenda huko amerudi kwa ofisi amekonda, hakuna chakula, hakuna nini, hatuwezi tukampea msichana mwingine. Ukiona tumekupatia msichana mwingine, huyo ni msichana ndiye ameleta drama kwa ile nyumba na akarudishwa kwa ofisi. Unaelewa?
Okay, mbona mnachukuanga passport za madem?
Good question, ma'am. You see, I'm working here in this office. I don't know where my passport is. So they are always saying it's a rule. So that one, there is nothing we can do about it. Wala, we cannot do anything. Even me, I don't have my passport and I'm working in the office, you see. And they are always saying that maybe if I give you your passport, you will go outside there, okay? And maybe you will start going to work with someone else, or you can run away or what. So that one, I cannot answer, ma'am, because even me, I don't know where my passport is.
Winnie, kuna mtu ameuliza swali. Winnie,
Yes.
kuna mtu ameuliza swali hapa, mbona like mkipelekea employer huwa mnachukua pesa ya wasichana wa kazi, like why do you do that? Kuna swali imeulizwa na Gladys, mbona mnachukua pesa ya wasichana na hamrudishi?
Yes. Okay. Hiyo kurudisha, niko na wasichana kwa ofisi na wako hapa na wanasikia. Hiyo kurudisha, hiyo ni wrong. Hiyo anadanganya kwa sababu unajua kwa nini pesa zao zinachukuliwa hapa? Pesa zinachukuliwa hapa, unaleta pesa yako kwa sababu maybe umefanya kazi for 1 month or 3 months or 5 days. Ukikuja hapa kwa ofisi tutachukua pesa yako na tukuwekee until you get a new sponsor, and when your sponsor will change visa in his name is when we will give you your money. We don't use any house girl's money in this office. That is very wrong.
Why do you take the money in the first place?
Sasa hiyo
Mbona mnawaekea pesa?
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kuna wasichana wale ambao wanafanya kazi 3 months na wamechoka. Unaelewa? Na alikuwa amesign contract for 2 good years. Amechoka, hajamaliza hata 6 months, hajamaliza hata 1 year. She will come back to the office and she will tell us that I don't want to work. I don't want to work at all. So if we have your money in the office, we can cater for your ticket and take you back to your country. That is why. But we don't use anyone's money in this office.
Swali lingine, so the passports ziko na nyinyi kwa ofisi ama huwa zinapewa employer?
Oh, passport huwa tunachukua kwa airport na tunaziweka kwa ofisi, lakini saa zile umepata sponsor, we have to give you your passport and we have to give you your phone, because always we take phones in the office and we take passport. But when you get your sponsor, we will just give you your passport and your phone. And I mean, we will give you your phone and we will give your sponsor your what? Your passport. We don't keep passport in the office.
So,
So why do you take the phone?
okay. So hii
Sorry Habs. Nilikuwa nauliza mbona mnachukua simu zao wakifika airport, as in wametoka home, people at home need to know walifika salama.
Yes.
At least umechukua passport, they are entitled to their phones. Ushachukua passport, waachie simu.
Yes. Very good question, ma'am. Unajua wasichana wengi Kenya, let me talk about my country. Wasichana wengi Kenya wakikuja wanakujanga na watu wengine kwa simu zao, na wengi wanapoteleanga kwa airport. Tumewapatia visa, tumewapatia ticket, tumewapatia medical, na wakifika airport watapotea. Unaelewa? Sasa hivyo ndio inafanya tunachukua simu yao kwa sababu wakikuja hapa wataanza kucommunicate na watu na wanaweza run away. You see? Na wakirun away, hizo shida zote zitatukujia kwa ofisi.
Ndio lazima tuchukue passport yao na lazima tuchukue simu yao, lakini tukiwapatia tu sponsor, tunawapatia simu yao, tunapatia sponsor nini passport yake, na sponsor hawezi akachukua simu tena, atakuwa na simu yake for 2 good years. That is the rule.
Miss Kera, ask more questions.
Yes.
Mimi nishachoka already.
So Winnie, niko na swali. Winnie, niko na swali hapa.
Yes. Nasikia.
What do you do? Mbona huwa mnakatalia passport na other documents za hao wasichana? For example, sema amechoka na kazi na anataka kwenda nyumbani, msaidii. Kisha asipopata usaidizi kwenu anaenda embassy. From embassy still hampatii documents zake. Like shida iko wapi? Mbona msipatie Wakenya passports zao kama mtu anataka kufanya kazi aende nyumbani?
Ona, unajua vile tu nilisema mbeleni, kuna wasichana wako tu na drama. Kuna wasichana hata hataki kuenda nyumbani, anataka tu kuleta drama, apelekwe kwa airport na apotelee huko na tena arudi tu Dubai. Unaona? Unanisikiza vizuri? Kuna wale hawataki kuenda nyumbani.
Very.
Yaani alikuja, nimekwambia kuna dramas kwa wasichana wangu wa Kenya. Kama kuna msichana ambao alikuja akafanya kazi for 3 months, okay? Na alikuwa kwa a very good, a very good house, a very good house, a very good family. Alikuwa anapata kila kitu, anapata pesa yake on time, akiomba loan anapewa, unaona? Kila kitu ananunuliwa, analala na madamu wake kwa kitanda kwa sababu madamu wake ni mzee. Unaona? Wanalala kwa kitanda, anapendwa na kila mtu, wasichana, vijana wakikuja kuona mama yao anapewa pesa 150, yani presents mingi anapewa. Lakini alikuja siku moja akamwambia, kwa sababu wanafanya kazi wasichana watatu kwa hiyo nyumba, wote ni wa Kenya. Alienda akamwambia wasichana ati leo mtaona vile nitafanya. Hivyo ndio nilifanya wapi? Ndio nilifanya Saudi. Nilikaa Saudi for 6 months na nilileta drama na nikarudishwa Kenya. Kwa hivyo hata leo pia lazima nifanye hivyo. Msichana alijifanya kiwete, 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 ako na stroke ile mbaya. Na aliamuka asubuhi akafanya kazi vizuri, akakula na akaenda akamwambia Wakenya ati mimi sasa leo nataka kufanya drama. Na imagine anafanya drama kwa hiyo nyumba na hao wasichana wanafanya na yeye pamoja, ashatutumia message ati huyo Joyce anarudi hapo atawadanganya yeye ni mgonjwa na sio mgonjwa. Na boss akachukua nini, akachukua video akatutumia. Kwa hivyo by the time afike in our office already we know everything, hayuko mgonjwa. Sasa vile alifika akapata boss mwenyewe hapa, na boss akamwambia, "Joyce, I want to take you to the hospital right now, but let me tell you the truth. If the doctor will say you are not sick, I'm taking you to jail." Can you imagine this lady? She get up and start cleaning the office the same time. And after 2 days, she told us that, my uncle, my dad told me not to talk to my uncle because my uncle is a witch. Maybe he's the one who do, you see. So I'm not saying that my ladies are bad. I'm not saying they are good. And I don't even support the sponsors. But many people, many Kenyans ladies, they are dramas in these houses. I'm telling you the truth. Imagine after 2 days, she told us that maybe my uncle is the one who did this to me. You see, and she went back to that office and she to that home, and she's there until today, and she's very happy. You see, another one came to another two ladies came one day and they said that I don't want to work in that house. So madam says, "Okay, if you don't want to work in that house, you can sit in the office." And one girl says, "No, madam, me, I'm going back with you. Me, I want to work." Then one left here and we give her another sponsor. After 2 weeks, she started talking to the previous madam. "Please, madam, I beg you. Please, can you please come take me back? I don't want to work. But madam, you are the best. Please, I'm so sorry. Please," you see. So there are some ladies, they didn't come here to work. They just came here to maybe to go outside and see their boyfriend or what. I'm telling you, it's a hell.
I'm going through hell in this office. I'm trying my best. I'm a human being. Yeah.
So Winnie,
Winnie, kuna hii
Yes.
Habs, go ahead.
Miss Kera, go ahead.
Okay,
Nakusikia.
so ndio before mpeleke madem kwa hizi nyumba ama before sponsor awakujie, mnakuanga mmefanya background check as to where you're taking them?
Yes.
Mnakuanga mmejua hii familia ina consist of how many kids, how many pets, juu unajua kuna wenye hatujalelewa na pets sisi kama Waafrika. So most of us, ukisikia kuna pets, you're like, no, I wouldn't work in a place where they have pets. And then mshajua the working time, as in yes, we know sometimes ni 8 hours, sometimes ni 12 hours, but kuna wengine utawork overtime na hautalipwa hiyo overtime.
Yes.
Do you actually put all things into consideration, and do you actually know the family first before mdispense huu msichana kwenda kwa hiyo familia?
Oh, a very good question, baby girl. You see, we have agents in Kenya. And when they are starting recruiting ladies, you have to send your video. Okay? You have to mention you have maybe you have experience for 5 years in Saudi, in Qatar. I have two children, I'm married. Those are the kind of things you have to mention in your video. Lazima useme kila kitu. I'm married, I have children, I have a husband, I'm a divorcee, I'm what? I've been working in Saudi, I've been working in Qatar, in Oman. I can cook, I can take care of children. So those kind of things we have to know before even we sent you visa and ticket. Okay, and when they come in this country, we have a big room for what? Orientation. I have to take them upstairs for 2 good days. I'm talking to them, I'm teaching them everything. You see, even sometimes my office will buy everything. I go and teach them how to cook in accommodation when we are giving them interviews. See, so everything we are always doing for these ladies.
No, I think you didn't get my question. My question was, kwenye huyu msichana anaenda kufanya kazi kwa hiyo familia, nyinyi huangalia hii familia inakaaje, ina watoto wangapi, kama wako na dogs, is it familia yenye wewe unaweza taka relative wako afanye kazi huko, you know, such things.
Yes. Yes. Yes, very good, baby girl. Now I got you. See, when I'm taking the ladies interview, when your sponsor come in the office, I will take you to interview and I will ask all those questions. Okay? You know, there are some sponsors, they are lying. Maybe they will say, I have only 2 children and I don't have a dog. You see? Atadanganya kwa ofisi, niko na watoto wawili na sina umbwa. Then saa zile msichana amefika kwa ile nyumba, atapata huyu sponsor ako na watoto 10, ako na umbwa 2. Unaona? So hivi ndio tunasemanga tumekupatia namba. In case umeenda kwa ile nyumba na umepata kila kitu tumekuuliza ndani ya interview, umekuta imechange, just call us and come back.
Okay.
Call us and come back.
Okay. Kuna wasichana wanafanya kazi from 7 a.m.
Winnie, Winnie, I want to ask.
to maybe saa 7 ya usiku, saa 8 ya usiku.
Yes. Yes, ma'am.
How do you go about that? How do you sort that out?
You know, nimekuambia tukiwa kwa interview huwa tunaongeanga kila kitu na tunakuambia enda na namba zetu kama utafanya kazi, kwa sababu hata sio 7 o'clock au kuna wasichana wengi wanaanza kazi 5 in the morning or 6 in the morning. Kama sana sana saa zile watoto wanaenda shule lazima waamke mapema, unaona?
Sure.
Hivyo ndio unasema kama wewe ni mtu ambao unafanya kazi from 5 to 12 in the morning, please try to communicate with us. Call us and then give us your madam, and then we will talk to your madam. We will talk to your madam. And if madam says yes, she's sleeping maybe at 1 o'clock, blah, blah. Then we will tell madam, no, just bring her back.
Okay, thank you.
Yes.
Winnie, kuna swali hapo, kuna swali imeulizwa hapa na Joyce. Joyce anauliza mbona Philippines wako na days off na salary yao iko juu na bado wanafanya same job na Wakenya.
I'm so sorry for Joyce, but hakuna msichana mwenye anatoka Tadbir ako na off day. Hata kama ni wewe ni Muhindi, wewe ni Philippine, hakuna msichana ako na off day. Wale wasichana wako na off day, wale wasichana wamepatikana ndani ya UAE.
Thank you. Just a little bit.
Naona wale wamepatikana ndani ya UAE, maybe alikuja na visa yake na alikuja na tiketi yake. Hao ni wasichana wakienda kwa zile nyumba lazima akuwe na off day, kwa sababu huyo sponsor hakumleta hapa.
I'm coming, I'll come.
Lakini sisi tumepatia msichana visa, tumepatia msichana ticket, tumepatia msichana nini medical. Unaona? Sasa akikuja hapa hata tunawaambia utafanya kazi for 2 good years without off day. Yes. Okay. So hakuna Philippine anatoka kwa Tadbir anakuwa na off day. It depends with your madam. Even there was a time another lady called me, she's coming from Kenya, and she told me, Winnie, I'm grateful because I got a very good sponsor, and she told me after Corona, I will get my off day. So it depends with your boss. It depends with your madam. And it depends with how you are communicating with your madam. If you work hard, let me tell you one thing. These people, if you are good in their houses, they will be too much good. I'm telling you the truth. And if you are not good, they will be too much bad. So it depends with how you are communicating with your madam, how you are talking to the children, how you are working for them, you have respect. But you see, many ladies, many, many my African ladies, they don't have subra. They cannot wait. You see, if maybe sometimes you go in that house, you find Philippines, you find Indonesia, you find Ethiopia. She's there like maybe 5 years. And now this lady, they have to increase the salary. Maybe the lady is getting 1,500. Unaona wasichana wengi, wengi, wengi wanaleta drama. Wala wengi, wengi wanaleta drama. Wengi wanaamuka tu wanasema, me, I want to go back to the office. If her madam will ask why you want to go back to agency, no, I'm just tired. You see, I'm just tired. Sasa wewe kama wewe ni msichana unafanya kazi kwa ile nyumba na umeshasema you are tired and you have never even called us and tell us what is going on in that house. Tutajuaje ile kitu unasikia pale? Ndio tunaambia wasichana before you talk about or before you tell your madam take me back to the office, just call us and tell us 1, 2, 3. And we are always talking to these sponsors. Let me tell you today what happened today. Another sponsor called me and she told me that, Winnie, I have your house girl in my house 1 year and 7 months. Okay. So this lady, she's tired. She wants to go back to her country. But the way she wants to get out in this country is not even, it will bring her a problem. So I have to talk to this lady because the lady was telling sponsor, I don't want to stay in your house even today. You see, even today, I don't want to stay in your house. So, yani una, na anajua situation, you have to go to the hospital for COVID-19. And this COVID-19 test, it will come out after 3 days. And you are telling sponsor that you don't want to stay in this house even for 1 day. And you have been there for 1 and 7 months. So sponsor has to call me. And I talked to the lady. I told the lady, please, can you wait? And even I told the sponsor that you are the one is supposed to cater for this lady ticket. And you are supposed to give us some money. You see? And she told, no, Winnie, I don't want to stay here today. I'm going, I'm going. And she doesn't have passport. And the sponsor says, no, me, I'm ready to give a ticket. I'm ready to take her to the hospital. Okay. But the lady, she refused for nothing. So I have to talk for like 1 hour for the lady. And then the lady says, okay, Winnie, I will wait. You see?
Okay, Winnie, Winnie, because of time, Because of time, I just want us to go through very, very, very quickly here.
So
Kuna mtu ameuliza swali,
Yes.
mbona mnalipa Wakenya mshahara 1000 alafu bado wanafaa wajinunulie mahitaji zao?
Aha, good question. Now, saa zile tumeleta, saa zile sponsor amekuja kwa ofisi, wala, I'm the one always taking this lady to interview.
Yes.
They are always telling us, "I will give, I will give, I will give shampoo, I will give Colgate, I will give what, I will give everything." But when this lady anaenda kuanza kazi, everything will change in that house. Wallah, I'm telling you the truth. These ladies, I'm really trying for them. I'm really, really trying for them. And if there is something wrong in that house, the lady has to talk to me first before even I go and talk to manager. That is my role in this office. They have to talk to me. So when the lady told me that, "You know, Winnie, this lady, she's paying me 1,000 and I'm the one who is buying everything," I'm always going to talk to my manager, and I will ask my manager, and my manager will tell, "Okay, let me talk to the lady." Okay. And my manager will call the lady and she will talk to the lady. So I don't think all ladies, all sponsors are not buying anything for these ladies. Not all of them. Maybe like 3, 4, not all of them. I have many ladies, they are always telling me, "Winnie, I'm okay. My madam is buying. We are going for shopping." Many, many ladies. So maybe one, maybe kama watu wawili, watatu, lakini sio watu wote.
All right. Sawa sawa. Pia kuna mtu ameuliza about sexual abuse.
That is zero case.
Unanisikia, Winnie?
That is zero case. Yes.
Okay, kuna hii scenario, kuna sexual abuse alafu sasa mtu because kuna sexual abuse na msichana amenyang'anywa simu, so there's no way ama there's no channel ya communicate na nyinyi.
That is
How do you handle this, or how do you make sure that huyu msichana umepeleka huko yuko sawa? Do you have like a program to monitor this?
First of all, I will answer. First of all, I will answer your question, the one you are saying, amenyang'anywa simu. Always my manager is telling these ladies, if someone take your phone, you don't have your phone, just go in your room and sit there and lock the door and don't work.
Yes.
This sponsor will call us.
Okay.
Because if you stay in that room without working, definitely they will call us. And then we will ask sponsor why this lady is refused to work. Then sponsor will tell us she refused to work because I took her phone. Now that one we have to react very quickly, very quickly. And they have to be smart, okay? They have to be smart. That one, my manager always reacting very quickly. That is one thing. About maybe raping or what, that is zero case. Nothing like that.
Sexual abuse.
Maybe in another office, but not Tadbir Kafaha. Not Tadbir Kafaha.
Okay.
Yeah.
Okay, swali lingine la mwisho pengine, kuna mtu aliuliza mbona mnakatalia contract because hawa wasichana hawana copy of the contract.
What?
Copy of the contract, si ndio? Some ladies don't have.
They don't have copy for contract?
Yeah. Kuna mtu ameuliza hapa swali.
Because when our agents in Kenya are recruiting this lady, we are always sending the contract for the ladies. They have to sign contract in our country. They don't come and sign contract in this office.
So most ladies don't have the copy of the contract. Ukiwauliza, they don't know what's written there. So that's why I'm asking, why don't they have a copy?
No, no. Yes. Yes, that one. That is why I'm telling you, as we are Tadbir Kafaha, and there is another Tadbir Salma, Tadbir Manalisa, Tadbir, I don't know. So, but as in my office here, we have to give this lady, to sign contract in Kenya. And when she came, she's coming with this contract, and we will sit down with her, and she will read one by one until we will ask her, "Did you understand every?"
So Winnie,
Yes.
How many contracts do you have? Do you have like separate contracts? Unapata hii ni ya msichana na hii ni ya sponsor, or the contract is same? Ya sponsor kuna contract is the same contract na ya msichana wa kazi?
Ya msichana inakwanga ya msichana, lakini I think zimeandikwa tu the same. I don't think sponsor has a, yeah. But all these ladies, they know and they sign the contract in our office here. In our office here. Yes.
So ile salary imeandikwa kwa both contracts, is it the same?
Yeah, it's the same. But let me tell you one thing, a very big challenge in this country. I have another lady here. She came back. Her name is Damaris. She's coming from Kisii, I think. She's first timer in this country. She has never traveled in any Gulf. But when she find a job, her madam was paying her only 900. But the contract is saying 1,000 because she's first timer, yeah? So this lady, her madam did not even give her Wi-Fi. Her madam did not give her even SIM card. And she stayed there for 3 good months. And each and every time we were asking, where is this lady? Where is this lady? I'm the one who's going to my manager asking, Madam Zainab, I can't hear even Damaris. What is going on? Then after that, we find a file for the sponsor, and we call the sponsor, and sponsor told us that she's okay. She's okay. But why she doesn't talk to us? No, she's talking to her family back Kenya. I said, no, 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 we have to follow up. Then all of a sudden, after 1 week, Damaris ran away. But she's a very clever girl. She ran away and she took a taxi, and she told the taxi that, please put me in any tadbir, in any tadbir. So because she didn't have any SIM card.
All right, Miss Winnie,
Yes.
Kuna hili swali because kuna issue kwa hiyo ofisi na watu wengi wameogopa kuongea. Mi nitakuuliza because I don't work in that office, so I won't fear asking this question.
Yes.
Kuna one of the people in the office huwa I receive a lot of complaints, anaitwa Abdul. I don't, sijui kama unamjua.
Abdul, Abdurauf.
Ni yeah, huyo huyo huyo, yeah, exactly.
Abdurauf hata tulishamfuta kitambo, hata ako Egypt.
Oh, okay. Because nilikuwa na receive complaints mingi, huwa anapiga wasichana hapo kwa ofisi, wanakuwa mistreated. So I was wondering, we kama Winnie uko hapo, mbona allow such things to happen?
Thank you so much, sir. This company, I'm here now 1 year. I've never seen something like that, and I cannot lie. What I know and I saw, kuna kitu niliona Mr. Abdurauf alishautia msichana, lakini alikuwa msichana wa Philippine, mpaka akamshake, alimshake mpaka huyo msichana akalia, lakini hakumpiga. Lakini wasichana wangu Afrika mimi sijawahi ona, lakini huwa alikuwa anashautia wasichana, kushout, kushout. Na sana sana wale wasichana wanawambia sponsor, "Take me back," na hana reason ya kurudi kwa ofisi, alikuwa anawashautia, lakini kupiga mtu sitaki kudanganya, na nilikuambia sitadanganya. Yeah.
Alright, so Winnie, tunataka tu kufanya summary of what tumesema. Tumeongelea about salary.
Yes.
Salary umesema, tumeongelea kwa nini Wakenya wanalipwa pesa kidogo kuliko Asians. Umesema because according to sponsors wanasema wa Kenyans are lazy, according to what you said.
Yes. Yeah.
Tukaongelelea mambo na okay, kuna hili swali mtu ameuliza huyu Marion.
Yes, Marion, my Marion, yeah.
Marion ameuliza
That is my girl.
Okay, mbona sponsor anaweka ID ya msichana wa kazi wake na mbona sponsor achukue simu ya msichana wa kazi? Nani anafaa kukuwa na simu na nani anafaa kuwa na ID?
Hakuna simu sponsor anachukua, na nimekuambia mbeleni, ukienda kwa sponsor chukue simu yako, we will bring you back.
Na hizo ni ndio jambo tunaongeanga kwa interview, tunamwambia sponsor, you are not supposed to take me even Marion, she knows.
Okay.
Nikiwa na hao kwa interview naulizanga, unaenda kuchukua simu ya msichana? Sponsor akiniambia yes, hatakuwa na simu, nitakuwa nikimpatia simu yangu, anaongea na familia yake. Huwa namwambianga sponsor, please get out and go and take another housemaid in another office.
Okay, Winnie, before tukimaliza hii interview, check on Marion. I think hana ID yake hapo. Inaonekana sponsor alichukua ID. Sasa ni vizuri uelezee watu kama
ID gani? ID ya hii country ama ID gani?
I think na ID ya resident permit. So just check on her kwa nini sponsor wanachukua ID na haifai.
Yes,
Pia I just want to say thank you very much for making time even though kumekuwa na hiyo hiccup ya wifi.
you are welcome. Yes.
Nafikiri imekuwa mara yangu ya kwanza kuongea na wewe, nimekuwa in constant talk na Zainab na tunafikiria tena mtatupatia another chance tuongee na nyinyi.
Yes. Lakini saa nilikuwa najaribu sana kusema at least musimame hapo nje, mujaribu kusaidia wasichana wetu wapate off day please. Hiyo sasa ni mambo yangu na wewe. Off day inaleta shida sana.
Tunajaribu sana pia.
Alafu kitu ingine, hii mambo ya kusign contract 2 years aki inaua wasichana wangu. Wacha hii kitu ikuwe one year, ikuwe one year na off day, wasichana hawata run away, na at least hiyo mshahara ikuwe juu kidogo. Hizo tu ndio challenges wasichana wangu wanaona. Alafu another thing hatukuongea, unaona msichana akitoka Kenya na yeye ni fresh, hajawahi travel, amemaliza tu form 4 na akapata chance ya kukuja hapa. Akifika kwa zile nyumba anapata maybe Philippines, anapata Ethiopia, anapata ameshakaa pale 5 years, anaongea Kiarabu. Unaona? Sasa hii kitu inaleta shida, inaleta shida. Kuna Wakenya wanaenda wanashika shingo ya mfanyikazi ingine, you will know I'm coming from Kenya. Usiniletee ujinga. Unaona? Sasa sponsor akishaona kitu atarudisha Mkenya. Sasa ile kitu najaribu kusema wasichana wa kwetu mtulivu kwa hii country, hii sio Kenya, hii ni UAE. Tufanye mambo kitaratibu. Yeah.
Umejaribu kuinvolve embassy ama consulate wakusaidie?
Consulate, they are always coming to our office, and let me just tell you the truth. Like last month, they came here and they were working all Tadbir in UAE. And ukiangalia rekodi yetu, sisi tunajiita Tadbir Kafaha. Ukiangalia rekodi yetu, we are the best. I'm telling you the truth. We are the best. Kulala, chakula, kuangalia wasichana, we are the best. Even if you call those James and Abdi, I don't know Abdi, watakuambia nani Tadbir Kafa in Ajman is the best, is the best, the best, the best agencies.
Yes.
Okay?
All right. Sawa sawa.
You find out.
Sawa sawa, mimi nataka kushukuru kwa kazi yako unafanya, najua sio rahisi, but don't give up, don't give up, keep fighting for our Kenyans.
Yeah. Si rahisi wala.
Na najua eventually kila kitu itakuwa sawa.
Yes.
So Wakenya wengi hawana namba ya ofisi. Tunaweza kukupata aje if they want to speak to Winnie, watakupata aje?
Ati Wakenya wale wako hapa ama wale wako Kenya?
Wale wako hapo UAE, kwambia mbona usiongee na Winnie, ambia
Wale wametoka na ofisi yangu.
yes, ambia Winnie hapatikanangi kwa simu.
Urongo, hiyo ni urongo, hiyo hata msichana mmoja anaweza kuambia hapa. Mimi imagine silali wala sikuli wala, and I have sugar, I have pressure, but I'm not sleeping, I'm not sleeping well, I'm not eating well because of my ladies. Imagine wananiongelesha mpaka saa 9 ya usiku na simu yangu inakuanga on. So let me give you my number and I want everybody to write.
Yeah, please.
Yeah, 0566 29 0601.
Yeah. All right. All right. Thank you very much, Winnie, and hopefully next time pia uta create enough time ndo tuongee kwa upana. As for now, nataka tu kusema asante na have a good day.
Yes.
You too, Baba. Thank you so much.
Studio.